Hello. Yes.
Bwana Shufi.
Eh.
Shufi, sikiliza bwana. Mbona uko na dharau wewe?
Ndio.
Yaani Shufi, kuna kitu nimeamini siku nyingi nilikuwa sielewi. Msemo wa wahenga unaokuambia ukiishi na mume wako au mke wako miaka mingi au siku nyingi mnafanana.
Ndio. Eh. Hiyo kweli.
Na anakujua hata ukiwa gizani.
Hiyo kweli. Hiyo kweli.
Sasa siku moja nimekuja kuamini maneno haya kwa sababu gani? Simu yangu ilikuwa imezima. Sasa nikasema niazime simu ya rafiki yangu.
Ndio.
Nikachukua simu ya rafiki yangu nikamtumia hela.
Rafiki yako gani?
Rafiki yangu, kuna rafiki yangu Rugwangira.
Si kwani usije kwangu ndugu yangu? Hata rafiki yako mkubwa.
Sasa sikiliza sasa.
Ah.
Umeona?
Aha.
Wewe ukuwepo siku hiyo.
Ah, okay.
Nikatumia simu ya rafiki yangu nikamtumia hela. Baada ya muda mfupi, baada ya kumtumia hela.
Mhm.
Eh bwana we, nikashangaa amenitumia message akaniambia, asante sana mume wangu, nashukuru nimepata bei. Ndio nilipojua kumbe mke wangu. Sasa nikashangaa, mke wangu amenijuaje kwenye simu ya rafiki yangu?
Mhm. Wewe mjue mtu wako.
Umeona? Yaani kweli mke wangu ananijua mimi hata kwenye simu za rafiki zangu anajua ndio mimi mume wake.
Bana, achana mimi.
Sasa
Achana na mimi. Ya mambo yako sitaki.
niachane na wewe kwa sababu gani?
Hiyo vitu vyako mbona unaviongea kila siku hivyo hivyo. Hii mara ngapi?
Kwa mimi mke wangu kunijua hata kwenye simu za watu wengine imekuwa wewe inakuumiza sana eh.
Ah, sasa inaumizi gwiji. Gwiji.
Mimi kunijua mke wangu hata kwenye simu ya rafiki yangu ni vibaya.
Utajua mwenyewe. Mimi sijui hayo.
Sasa wewe kinachokuuma ni nini?
Utajua mimi sio kama niuma, utajua mwenyewe gwiji. Gwiji nani wivu nani?
Huo ni wivu tu. Wewe huo ni wivu.
Wivu nani sasa unakosa?
Sasa kumbe kinachokuuma wewe nini? Mimi nimekuambia tu mke wangu alinijua hata kwenye simu ya rafiki yangu, akaniita baby.
Sijui sasa. Kila siku nakwambia utajua mwenyewe na bebi yako.
Asante mume wangu nimepata.
Si bebi.